Tumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia afya njema na uzima tele. Tupo katika kijiji cha Butibu ambako marehemu Elias John Kwandikwa alizaliwa, na hapa nyuma ndipo tuko kwenye nyumba ya wazazi wake. Niseme tu kwamba tulipokea taarifa za msiba huu kwa masikitiko makubwa na mshtuko mkubwa, lakini ni kazi ya Mungu. Yeye ndio huleta uhai duniani na yeye ndio hutoa uhai wa binadamu duniani kwa wakati yeye anataka. Kwa sisi tumelipokea na kimsingi tushukuru uongozi wa taifa la Tanzania chini ya Samia Suluhu Hassan kwa heshima kubwa sana ambayo wamempatia marehemu, lakini wametupatia sisi wananchi wa Shinyanga wa kijiji hiki cha Butibu kwa kushiriki nasi tangu mwanzo tatizo lilipojitokeza mpaka wakati huu. Niseme tu hapa tulipo maandalizi ni mazuri kweli kweli. Maeneo ya makaburi yameandaliwa vizuri, mazingira yote yako tayari na tumekwisha kupokea sasa mwili wa marehemu mida ya saa 6 mchana. Sasa hivi mwili uko ndani unafanyiwa maombezi na msaidizi wa baba askofu. Baada ya hayo maombezi, mwili utatolewa nje kwa ajili ya wananzengo wote kuaga, na baada ya kuaga ndio itakuwa mwisho wa ratiba ya leo. Kwa ratiba itaendelea kesho tena asubuhi. Tutaanza na misa ambayo itachukua muda kidogo, kwa sababu misa za Roman Catholic kidogo huwa ni ndefu. Baada ya pale itakuwa ni kuaga watu wachache, hasa viongozi na ndugu wa karibu, na baadaye kwenda kustiri katika nyumba yake ya milele. Kwa sisi kimsingi kama mkoa tunaendelea kumshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan, tunashukuru Wizara ya Ulinzi na Usalama, tunawashukuru viongozi wote wa kitaifa ambao wameonesha kuwa karibu sana nasi wakati huu mgumu. Lakini pia kesho tutakuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa kwa ajili ya kumpumzisha marehemu Elias John Kwandikwa. Kwa hiyo sisi tumempoteza kwa kweli ndugu yetu, tumempoteza kaka yetu, tumempoteza mshauri wetu, tumepoteza icon ya Shinyanga. Kwa hiyo tunasikitika, lakini kwa imani ni kwamba yeye ametangulia mbele za haki, na kwa sababu aliyafanya yaliyo mema kwa kiwango kikubwa. Hapa unaona barabara za hapa ni nzuri mno, umeme upo, maji yapo, lakini amekuwa karibu sana na wananchi bila kujali status ya mtu. Amekuwa mtu mwenye upendo wa kujishusha, mkarimu, msikivu, kiongozi mwenye maono ya kimaendeleo makubwa. Kwa hiyo sisi tunasikitika, lakini tutaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili kama kuna madhaifu aliyokuwa nayo amsamehe na amweke patakatifu mbinguni, na siku ya mwisho sisi sote tunaelekea huko. Lakini ni mengi mno tumejifunza kutoka kwake. Kwa hiyo tutaendelea kuyaenzi mazuri yote, ikiwemo umoja na mshikamano, utetezi wa utu, haki, usawa na uwajibikaji katika jamii, lakini maendeleo ya kimkakati yanayoendana na matarajio ya Wanashinyanga na Watanzania na dunia sasa ya kidijitali.